Kiufupi, kila mtu ana haki ya kuhifadhiwa mawasiliano yake kikatiba. Kwa kadri tutakavyoendelea nitaitaja hiyo ibara. Kwa hiyo sio swala la hiari mtu kutunza mtu mwenye dhamana ya kutunza mawasiliano ya mtu, hiyo sio swala la hiari, ni swala la kikatiba na kisheria. Kwa hiyo nadhani huyo shahidi alikuwa tu hajui pengine au alipitiwa kwamba katiba inazungumza nini kuhusu faragha ya mtu. Ya mtu unapoiingilia bila kuwa na misingi ya kisheria ni kosa kama yalivyo makosa mengine kisheria. Kwa hiyo kama ni kweli kampuni ya Tigo ilishindwa kutunza faragha za mteja wao, ilikuwa inafanya kosa kisheria, na kama huyo mteja angeamua kwenda mahakamani kudai fidia kwa namna ambavyo ameathirika na huo mwingiliano wa mawasiliano yake, basi angeweza kushinda kesi hiyo ya kuingiliwa kwa mawasiliano yake. Mawasiliano ambayo yanaweza yakaingiliwa ni yale tu ambayo yanatokana na misingi ya sheria, labda katika kutimiza wajibu unaotokana na sheria kwamba lazima mawasiliano ya mtu fulani yaingiliwe, hapo ndipo yanaweza yakaingiliwa. Lakini katika hali ya kawaida ni makosa kuingilia mawasiliano ya mtu, faragha ya mtu. Hivyo ndivyo ninavyoweza kusema, kaka Mwaipaya.
Asante, naomba nijue mtu yoyote kutoka kampuni yoyote anaweza kwenda mahakamani kutoa ushahidi wa mteja wake bila ushahidi labda bila mawasiliano, labda bila mawasiliano hayo kuombwa na mahakama. Je, kipi kinatakiwa kianze? Mahakama itoe kibali ya kuomba mawasiliano ya mteja au hata mhudumu anaweza bila kibali? Yani bila shaka
Nimekuelewa kaka Mwaipaya, kwa sababu ya msingi ya kisheria tangu mwanzo inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuto kuingiliwa kwenye mawasiliano yake kikatiba. Kwa hiyo inapotakiwa hayo mawasiliano yaweze kuingiliwa, inabidi misingi ya kisheria ifuatwe, labda kuwe na kibali cha mahakama au amri ya mahakama au inayotamka kwamba katika mazingira fulani mawasiliano hayo mtu atakuwa amekidhi hayo matakwa ya kisheria kwamba kwenye mazingira hayo anaweza akaingilia mawasiliano ya mtu, anaweza akafanya hivyo. Lakini kinyume na hapo, kuja kutoa ushahidi kuhusu mawasiliano ya mtu bila kuwa na yani bila kulindwa na misingi ya kisheria, hiyo inakuwa ni kosa. Kwa hiyo hata huyo shahidi ambaye anakuja kutoa ushahidi kuhusu mawasiliano binafsi ya mtu bila kuwa na kibali cha mahakama au kuwa na amri ya mahakama au kuwa na sapoti yoyote ya kisheria, huyo mtu anakuwa anafanya kosa kutoa siri za mtu, kwa sababu mahakama haijadimandi huyo shahidi aje atoe hizo siri. Sasa kama mahakama ingedimandi yenyewe ingetoa maelekezo ya namna gani ya kuweza kuja kutoa siri za mawasiliano ya huyo mtu, lakini kwa sababu mahakama haijaambiwa au upande wa jamhuri wamemleta huyo shahidi kwa matakwa yao wao, lakini hawajakidhi matakwa ya kisheria ambayo yanalinda uhuru wa mawasiliano ya mtu. Nakushukuru kaka Mwaipaya.
Okay, asante sana. Lois, unaweza ukaendelea kama kuna update mpya unaweza kutusomea. Mheshimiwa, labda Lois samahani, kabla huja Mheshimiwa John Pambano, uko pamoja na sisi?
Niko pamoja na ninyi na nilitaka kusema kidogo.
Asante, karibu sana.
Nimepitia Twitter, akaunti ya Twitter ya wakili Jebra Kambole. Jebra anasema huyu shahidi kutoka ndio shahidi yule yule aliyesimama kwenye kesi ya Abdul Nondo. Nakumbuka wakati fulani Abdul Nondo alipotea, alitoweka. Baadaye wakasema alijiteka, akasema Nondo alijiteka. Walivyomfungulia kesi kulikuwa na maneno mengi ya upotoshaji mengi, mara Nondo alijiteka, mara sijui alikuwa hivi na vile. Kwa hiyo kwenye uongo ule, aliyetumwa aje uprove mahakamani alikuwa ni huyu kutoka Tigo. Leo tunamuona tena kwenye kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Kesi ya Abdu Nondo, Nondo alishinda kwa sababu ilikuwa ni kesi ya kubumba. Hii nayo ni kesi ya kubumba. Nataka kuamini kwamba kama Tigo hawako kwenye hii business, tangu alivyojitokeza kwenda kutoa ushahidi kwenye kesi ya uongo dhidi ya Abdu Nondo, angechukuliwa hatua na kampuni iliyomwajiri. Kwa kuwa kwa Nondo aliachwa akaenda mpaka mwisho na baadaye Nondo akashinda, na leo tena amekuja kwenye kesi hii, anaulizwa ehe, nani alisajili laini ya Mbowe? Anasema sijui, sielewi. Anaulizwa ehe, kuna kibali chochote cha mahakama ambacho kilikukomandi kutoa siri za mteja? Sijui. Tuna reference huko nyuma, Maxence Melo yule wa Jamii Forum aliombwa kutoa siri za wateja wake, alikataa. Alisumbuliwa mahakamani, lakini mwisho alishinda. Iweje kwa kampuni kubwa kama Tigo? Kumbuka. So ukichukulia reference ya Abdu Nondo, ukichukulia na reference ya nani, mimi hatua ambayo nilikuwa nimechukua, hatua ya kwanza ni kuifuta namba yangu ya Tigo, yani kuifuta kabisa, kudelete kabisa, itoke kwenye database, ikibidi wampe mtu mwingine. Nimeenda kwenye nyota 106 leli, option namba 4 anasema ukitaka kufuta eza namba 4, wakaniambia nitembelee duka ambalo liko karibu yangu. Kesho ndio business nilionayo, na kwa yeyote anayetaka kupigania uhuru na haki na ambaye yuko pamoja katika mapambano, nafikiri hii inapaswa iwe solidarity yetu kwamba Tigo ibaki na wanaotutesa, tunaoteswa na hao, usiwe mtandao ambao tunaweza tukaopti kuweza kutumia. Binafsi it's enough, sintotumia tena Tigo. Nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, Mheshimiwa John Pambalu kwa mchango wako. Bila shaka kwa vijana wetu wako ni maelekezo.